Nimetokea kwenye familia ambayo vizazi na vizazi ni Wakatoliki. Na mwaka huo wakati ndo nimeingia humu kwa mara ya kwanza, nilikuwa nasali hapo kwenye hilo kanisa tunalifahamu. Na nilipokuwa nasali hapo, siku moja nilikuwa nimefikia hapo kwa bibi yangu Majengo hapo. Siku moja nikiwa natembea tembea hapa nilikuta kuna, yalikuwa sijui ni makambi yale, maana nilikuwa sielewi. Nilikuta hapo huo mwaka 2012 mafundisho yalikuwa yanaendelea, wanafundisha kwa kutumia projector. Na mzee huyu alikuwa anafundisha alama ya mnyama, yani pembe ndogo huo mwaka. Sasa nilipoyasikiliza hayo mafundisho nikaenda na kanisani kule. Tulipofika kanisani, padri kule akatoa onyo, akasema kwamba yoyote yule ambaye anakwenda kwenye makanisa ya kirokole kuwasikiliza au Wasabato, akija hapa kanisani tunamtimua. Sasa nikawa naunganisha haya maneno anayoyasema huku na haya yale niliyoyasikia kule. Basi tangu siku hiyo kwa kweli mzee wangu wewe ndio ulipiga msumari wa mwisho mimi kwenda wapi? Kwenda huko. Tangu wakati huo Kwa kweli
Ubarikiwe sana. na Mungu kukuongoza kuja humu. Ubarikiwe sana.
Amina. Amina. Kwa hiyo kila ninapomtazama huyu mzee nakumbuka yale masomo. Yaani amekuwa ananihamasisha. Na kila akisimama kutoa somo linakaa. Yaani amekuwa kila atakachofundisha kinakaa, kwa sababu namkumbuka, kwa sababu ndio yani kama ndo alikuja kusema we mwisho kwenda huko ni huko. Oh, asante kwa kuwa Mungu alikutumia. Lakini baada ya kumwamini Yesu nilitoka tena nikaenda sehemu ambayo hawana, yani hakuna kanisa la Waadventista. Mwaka 2013 nakumbuka mwaka mzima nilikuwa naomba Mungu asaidie sehemu hiyo nao wapate injili, kanisa lije. Maana mimi nilikuwa ni Mkatoliki, kwa nimemaliza sakramenti zote, nimebakiza mbili tu, kipaimara na ndoa. Kwa hiyo nikawa nasubiria hizo mbili zikamilike. Kwa hiyo nilipoenda kule, tangu wakati huo nikasema siendi kanisani tena, mimi ni nyumbani. Nikaendelea kuomba, kuomba mwaka mzima. Nakumbuka tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2014, kwa mara ya kwanza tulikuwa pale nyumbani tunafanya kazi, tunapalia palia mazao yaliyoko pale. Nikashangaa maturubai yanajengwa nyuma ya nyumba. Kauliza, na hawa ni Wasabato wamekuja kuanzisha hapa. Nikasema haleluya. Siku hiyo nikatupa jembe nikaenda kanisani. Tangu siku hiyo sijamisi kanisani. Haleluya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, na tangu wakati huo nimeendelea kuona matendo makuu ya Mungu. Siku moja tukiwa hapo nyumbani, nina dada zangu, yani katika ukoo mzima tuseme mimi ndo nilianza. Lakini namshukuru Mungu saizi familia yetu nyumbani kasoro kama so wawili ni mmoja mzee bado amebaki kwenye Ukatoliki, lakini hata yeye kule ni kama amehama kimwili, yani tuseme kiroho yupo huko. Yani kila kitu anasema ila hawa ni waongo, ila huku ndo kuna ukweli. Japokuwa mwanzoni tulipitia magumu, tunakimbizwa hata kwenye msosi, mkikaa kwenye msosi natolewa mbio, tokeni na dini yenu hapo. Lakini tunamshukuru Mungu saizi ye mwenyewe hawezi akala wala kulala bila kusema njoneni muombe. Namshukuru.